Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Wale wote ambao ni washiriki wa mtaa wa Mkolani, mtanifuatisha maneno haya kwa kuyarudia. Hata kama ni mshiriki uko mbele una maiki, utafanya hivyo hivyo. Hakuna kiumbe chochote kilichositirika machoni pake Mungu.
Hakuna kiumbe chochote kilichositirika machoni pake Mungu.
Kila kitu kimefunuliwa na kuwekwa wazi mbele yake.
Kila kitu kimefunuliwa na kuwekwa wazi mbele yake.
Yeye ambaye tutatoa hesabu yetu.
Yeye ambaye tutatoa hesabu yetu.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu,
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu
aliyeingia katika mbingu,
aliyeingia katika mbingu,
Yesu mwana wa Mungu,
Yesu mwana wa Mungu,
na tuyashike sana maungamo yetu.
Na tuyashike sana
maungamo yetu.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kila mwaminie hatatahayarika, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwaminio. Kwa kuwa kila mwenye kuliitia jina lake ataokoka.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Tena wahubirije pasipopelekwa?
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito.
Je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako?
Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Na afya yako itatokea mara.
Na afya yako itatokea mara.
Na haki yako itakutangulia.
Na haki yako itakutangulia.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma.
Utukufu
wa Bwana utakufuata nyuma.
Ukulinde.
Ukulinde.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kutana wote tusimame na wimbo namba 20, hata wale wengine tusimame. Wimbo namba 20, waimbishaji wetu tuongozeni pasipo.